Ambacho anakifanya DEPU, unaweza ukakizungumza funga meza kiufundi zaidi, ni mchezaji wa namna gani hasa ambao Yanga amempata?
Nadhani ni mchezaji ambaye kazi yake ni moja tu, kufunga. Unaweza usimuone kwenye kutengeneza nafasi, lakini kwenye kumalizia nafasi ndio kinara. Ni mara zote ameonekana anakuwepo katika hilo eneo. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao Young Africans wamepata faida kubwa sana kumpata kwenye kipindi hiki. Ukiangalia consistency ya kupata goli kwenye kila mchezo inaonekana kuwa kubwa. Mpaka hivi sasa michezo miwili peke yake kwa maana kwa mashindano ya ndani, ukichukua ligi kuu na FA ndio hawajafunga, lakini kimataifa hajafanikiwa pia kufunga. Michezo 12 mpaka hivi sasa ameshacheza goli takriban pia goli kama 11 ambazo mpaka sasa hivi amefanyaje? Amezifunga, huku assist moja. Ni takwimu za juu kabisa kuingia katika dirisha dogo la usajili kuonesha hiki ambacho amekionesha. Dhahiri shairi ni mchezaji wa daraja la juu. Hii yote ni manufaa ama ni faida ambayo Young Africans wameipata kutokana na ni mchezaji ambaye ameshafanya kazi na mwalimu Pedro Gonçalves nchini Angola so far. Kwa hiyo hiki ambacho amekuwa akikionesha ni namna ambavyo kocha Pedro anajua namna ambavyo anaweza akamtumia DEPU, na ukiangalia amekuwa ni mchezaji ambaye amekwenda kutengeneza partnership dhidi ya Prince Mpumelelo Dube. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo amekuwa akicheza, Dube amekuwa ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akijishughulisha na mambo mengi kwenye uwanja, lakini DEPU yeye amebakizwa na jukumu moja tu peke yake, kufunga. Ndio maana unamuona amekuwa na miongoni mwa wachezaji ambao anafunga. Hiki ambacho anakionyesha dhahiri shahiri huenda tukaja kumshuhudia akiwa top scorer kwa aina ya timu ambayo anachezea. Ukiangalia top scorer ambaye sasa hivi anaongoza timu anachezea, na ukiangalia DEPU idadi ya magoli ambayo yuko nayo na timu ambayo anachezea, bado nampa advantage kubwa DEPU kuendeleza kufunga. Huyu ambaye sasa hivi anaongoza ligi kwa ufungaji ni Fabrice Ngoi. Ukiangalia ni mchezaji ambaye ameanza msimu, kwa maana tangu mechi ya kwanza ya Namungo amekuwepo hapo. Kwa hiyo hiki ambacho anakipata kutokana na consistency ya mechi nyingi zaidi. Sasa lakini kwa DEPU nagundua kwamba ni mchezaji ambaye amekuja katika dirisha dogo, lakini tayari ameshafunga idadi kubwa sana ya magoli ndani ya Young Africans.
Pengine unaweza ukaeleza utofauti wa DEPU na washambuliaji wengine ambao wamepita katika kikosi cha Young Africans. Mpaka sasa hivi yuko pale Prince Mpumelelo Dube, lakini pia alikuwepo Andy Boyeli Tembo. Ni utofauti upi ambao DEPU uko nao kulinganisha na hao washambuliaji wengine?
Ukimwangalia DEPU ni pocha, ni mshambuliaji ambaye anapenda apewe mali afunge, na ndio maana ukiangalia idadi kubwa magoli ambayo ameyafunga ni magoli ambayo amefunga nje ya box. Hiyo inadhihirisha kwamba ni mchezaji wa daraja gani? Daraja la juu, kwa maana anakaa katika eneo husika tu, kazi yake ni moja, kwamba kuhakikisha anaweza kukwamisha mpira kimiani, na kwa asilimia kubwa ameweza kufanikiwa hiyo, kwa sababu ukiangalia idadi ya magoli 6 ambayo ameyafunga kwa asilimia zaidi ya 90 yote amefunga akiwa ndani ya box. So utagundua ni mchezaji wa daraja hilo. Tofauti sasa na Prince Mpumelelo Dube, ni mshambuliaji mzuri, lakini ni mshambuliaji ambaye anapenda kuzunguka katika eneo kubwa la uwanja, hakai katika eneo husika kwa wakati husika. Kwa hiyo kama atacheza Dube akicheza na mshambuliaji mwingine ambaye anasimama katika eneo, obvious mshambuliaji ambaye anasimama katika eneo atakuwa na nafasi nzuri ya kupata idadi kubwa ya magoli, kwa sababu Dube atakuwa anafanya kazi kubwa kuwatawanya walinzi na kutengeneza nafasi na yeye akawa anafunga. So far hiki ambacho anakionyesha DEPU, tofauti yake ni hiyo kwamba DEPU yeye ni mshambuliaji ambaye anakaa katika eneo sahihi kwa wakati sahihi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.